Ku vyagezwe ku vyeze mu ndimiro ngo abishikanire Uhoraho.
Eh.
Abeli nawe azana ku ntungwa z'uburiza zo mu mukuku wiwe no ku binure vyazo.
Mm.
Uhoraho yakirira Abeli ishikanwa ryiwe, ariko ntiyakirira Kayini ishikanwa ryiwe.
Eh. Aha.
Maze Kayini araraka cane, mu maso hiwe harijigwa.
Mm.
Uhoraho abaza Kayini ati: "Niki kikurakije, kandi niki gitumye wijiriwe mu maso?
Mm. Mm.
Niwakora neza ntuzokwemerwa, ariko nutakora neza icaha kibunze ku rugi, kandi ni wowe cipfuza, ariko ukwiye kukinesha."
Mm.
Amen.
Amen. Biblia inasema Kiswahili, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Amen. Haleluya.
Amen.
Yeye Abel alijua value ya ule mtu anaenda kutumikia,
Rero Abeli yamenye agaciro k'umuntu agiye gukorera,
na akatoa sawa,
atanga neza,
akajua hiki kinamfaa, hiki hakimfai.
aramenya ngo kino kirakwiye cyangwa kino ntigikwiye.
Alikuwa makini sana, na akajua katika sadaka kuna baraka na kuna laana.
Yari maso cyane, aramenya neza ko mu gutanga amashikanwa hariho umugisha n'umuvumo.
Yes, akasema mimi nataka baraka,
Arahitamo avuga ngo je ndakeneye umugisha.
lakini Kaini alijua kutoa ama kuto kutoa ni sawa tu.
Kayini yabifashe ibisanzwe ati gutanga no kudatanga birasanzwe.
Sasa Kaini akashangaa, akaona sadaka ya Abeli Mungu anaifurahia,
Kayini aratangara, acabona ishikanwa rya Abeli Imana yarinezerewe.
na Kaini akaona sadaka yake Mungu haifurahii.
Kayini acabona ishikanwa ry'Imana rinezerewe.
Ina maana sasa Abeli alikuja akabarikiwa sana.
Biragaragara ko Abeli yahezagiwe cyane.
Halo, haleluya.
Alo, haleluya.
Yaani ufunuo uko mahali hapa,
Ihishurirwa riri muri rino jambo
inaonekana ya kwamba Abeli kwa sababu alifanya na moyo msafi
biragaragara neza kuko Abeli yakoze neza n'umutima ubikunze,
na akafanya akiwa makini,
kandi abikora afise amakenga.
inaonekana Mungu alikuja akambariki.
Bigaragara ko Imana yaje iramuhezagira.
Na kinachoonyesha kwamba Mungu alimbariki ni kweli
Ikigaragaza ko Imana yamuhezagiye by'ukuri
ni kwa sababu Kaini alikuwa na wivu na yeye.
nuko Kayini yamugiriye ishari.
Ulishakawaza hiyo wivu ya Kaini ilitoka wapi?
Wowe uramaze kwiyumvira ishari rya Kayini ryaturutse hehe?
Ni kwa sababu mmoja alibarikiwa na mwingine hakubarikiwa.
Nuko umwe yaronse umugisha uwundi ntiyahezagirwa.
Na Mungu akamwambia, bado mtoa baraka ni mimi.
Imana iramubwira, jewe nije ntanga umugisha,
Wewe si ufanye kazi vizuri,
wewe niwotanga neza, utange neza,
utoe vizuri, uone kama na mimi na wewe sitakubariki.
hanyuma uzorabe ko nazoguhezagira.
Amen.
Amen, haleluya.
Haleluya. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa maisha.
Uko niko biriho mu buzima.
Kuna mtu halali anapiga kazi 24 hours,
Hari umuntu ataryama aguma akora akazi uko bukeye bwije,
mwingine anamtafuta Mungu sana, na wakati Mungu sasa anaanza kuwajibu hawa watu, kwa sababu Biblia iko wazi inasema mkono mlegevu utarithi umaskini.
uwundi akarondera Imana cyane. Rero igihe Imana itanguye kwishura bano bantu, Bibiliya iragaragara neza ti ukuboko kuregarega kuzoragwa ubukene.
Alo, mkono mlegevu ama mtu mvivu, mavuno yake ni umasikini.
Alo, ukuboko kuregarega cyangwa se umuntu w'umunebwe, ivyimburwa vyiwe ni ubukene.
Amina.
Amen.
Na mtu mwenye bidii,
Rero umuntu w'umunyembaraga,
mtu mwenye bidii
umuntu afise ingingo intege,
atavuna utajiri.
azokwimbura ubutunzi.
Sasa kuna watu wanabidii kumtafuta Mungu,
Hari abantu bashiramo intege mu kurondera Imana.
na Mungu anapoanza kuwaonekania, wale wavivu wanaanza kuwa na wivu.
Imana itanguye kubiyereka, babanebwe baca batangura kugira ishari.
Na hivyo hivyo kuna mtu anabidii kufanya kazi,
Uko niko ari umuntu afise imbaraga zo gukora akazi, n'abanebwe baca batangura kumugirira ishari.
na wale wavivu wanaanza kuwa na wivu. Na ukiona watu wanapenda masengenyo,
Ubonye abantu rero bakunda urusaku,
kitu cha kwanza hao watu hawana kazi.
ikintu cya mbere abantu nta kazi bafise,
Na watu wenye wanapenda masengenyo ni watu wa kwanza wenye wivu.
kandi abantu b'abanyarusaku ni abantu bagira ishari.
Kwa sababu sasa mimi niko busy throughout, sina muda wa kukaa napiga umbea na mtu.
Jewe ndafatiriwe, mfise ibikorwa nkora igihe cyose, nta mwanya mfise wo gutera urusaku n'umuntu.
Lakini ukiwa idle, hauna kazi,
Rero mu gihe atakazi ufise uri wicaye gusa,
shetani naye anafikaga na kuja hapo.
Satani wacaza agaca aguha akazi ko k'urusaku,
Umbea unaanza, tamaa.
Yari irari ry'umubiri.
Njaa inakuwa mingi, mtu unaanza kufikiria kuiba kwa sababu uko idle, hauna kazi.
Inzara igaca iba nyinshi, cyangwa kwiyumvira kwiba, Kuko wewe uri vagabond gusa ata kazi ufise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu hawezi kukosa kazi.
Mu bisanzwe umwana w'umuntu akwiye kubura akazi.
Yaani mimi nasemaga hivi, muda ambao naweza nikasema sina kazi,
Je ndavuga ngo umwanya ashobora kuvuga ngo nta kazi mfise,
sasa ndio muda sasa wa kufunga na kumuomba Mungu na kumwambia Mungu, nifungulie njia.
Uwo rero ni umwanya guca nsenga nkisonzera ngo Mana nyugurura imiryango.
Haleluya.
Amen.
Kama hauna kazi ya kufanya kukuingizia pesa,
Nimba ata kazi ufise kakuzanira amafaranga,
basi fanya kazi ya kuomba Mungu.
Wasi ukora akazi ko gusenga.
Kwa hii dunia hakunaga off.
Kuri ino si nta karuhuko.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa corona ndio wakati nilisoma Biblia nikaielewa.
Mu gihe cya korona Nico gihe nasomye Bibiliya ndayitahura.
Nilikuwa nashinda kwa nyumba nalala.
Nirirwa mu nzu ndyamye kafi.
Sasa mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni nilikuwa kwa Biblia.
Rero guhera mu gatondo gushika ku mugoroba nari muri Bibiliya.
Mke wangu anajua.
Umudamu wanje arabizi.
TV yangu ilikuwa ni mahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Televiziyo yanje yari ivugabutumwa guhera mu gatondo gushika ku mugoroba.
Mpaka nasemaga sasa saa hii ninafanya kazi niko busy.
Ndavuga none kumwe ko ndi busy.
Nasema saa hii ninafanya kazi niko busy.
Ndavuga ubu ndi ku kazi ndafatiriwe.
Sasa muda wa kusoma Biblia sina.
Umwanya wo gusoma Bibiliya ntawo mfise.
Siku nyingine nasemaga si kitu ingine itokee tukae kwa nyumba kwanza.
Cyangwa ati
Nisome tena Biblia.
Ikindi kintu nicoza nka korona kimeze nka korona twigare twicare mu nzu dusome Amen.
Haleluya. Yaani mimi kuna kitu ambacho kinanishangaza.
Hari ikintu kintangaza.
Yaani mtu ni Mkristo, hana kazi, hawezi kuomba, hawezi kusoma Biblia, hawezi kufunga, hawezi kwenda kwa nyumba ya Mungu akae, atafute uso wa Mungu.
Umuntu arakijijwe, nta kazi afise, ntashobora gusenga, ntashobora gusoma Biblia, ntashobora gufunga, ntashobora kuja mu nzu y'Imana yicare, Arondere mu nyonga h'Imana.
Kuna wengine wanatamani muda huyo watafute Mungu.
Hari abandi bifuza uwo mwanya ufise ariko ntawo bafise.
Hayo utayaelewa siku utapata kazi, ukuwe bize, utamani Mungu na wewe ukose muda huo.
Ibyo uzobitahura mu gihe uzoronka akazi, ufatirwe, wifuze Imana, Hanyuma uce ubura uwo mwanya.
Sasa ukipata muda huyo usipoteze.
Niwaronka ako kanya ntuzugatakaze.
Haleluya.
Amen.
Tuache mambo ya ignorance.
Tureke kutitaho no kutitahura.
Kaini alimtumikia Mungu carelessly
Kayini yakoreye Imana mu kutitaho,
na akavuna laana katika maisha yake.
Aca yimbura umuvumo mu buzima bwiwe.
Na Mungu akamwambia tenda vyema na wewe utabarikiwa.
Imana amubwira ngo niwakora neza uzohezagirwa.
Lakini Kaini wivu ukamwingia
Ariko Kayini ishari riramwinjira, Aca ahitamo kwica umuvukanyi wiwe.
na akasema ataua ndugu yake. Na badala yake
Hanyuma y'ivyo
alikuwa mtu wa kutangatanga.
Yabaye inyambo umuntu w'inzererezi.
Mpaka saa hii hatujui Kaini aliishiaga.
Ubu n'ubu niwo kubaza iyo Kayini yaherereye, iyo ariko ahererera ntituzi iyo yageze.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa wapendwa, tukuwe makini katika maisha yetu ili Mungu atusaidie,
Rero nshuti zanjye, tube maso mu buzima bwacu kugira ngo Imana idufashe.
Kwa sababu.